Kama nani?
Kama Simon Sixtus Makasini.
Aise, pole sana kwa tukio hili.
Asante sana.
Labda unaweza kuwa unafahamu pengine kwa chanzo cha moto huu kilivyoweza kutukia. Tunaona
Chanzo cha moto huu kimetokana na kijana ambaye ni jirani yangu anayeuza masofa, ambaye siku zote nimejaribu kumkataza kwamba asichome moto pale, ila ajitahidi kuhamisha zile takataka apeleka kachomee mbali. Kwa hiyo leo amechoma moto mchana nikiwepo hapa kwenye biashara yangu. Sasa sikutoka kwenda kuangalia, nilichokimbia haraka kwenda ndani ndio nikaona moshi unaingia dirishani. Unaona, ndio mwanzo wa kuona nyumba inaanza kuungua kutokea upande wa masofa ya huyo fundi.
pole. Unaweza kuwa unadhani pengine ni kiasi gani cha mali kilichoweza kuteketea?
Hapana, itakuwa sio ukweli kwa sababu nyumba hii ina maduka ya wapangaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tathmini yake bado hatujaifanya, kuanzia upande wa nyumba ya kwangu pamoja na wafanyabiashara ambao ni wapangaji, tuseme na shughuli zote ambazo zimo katika ndani ya nyumba hii. Kwa kweli nimejaribu kuwaomba hawa tusichanganyikane na biashara za kama hivi, biashara hizo za masofa, biashara za vituo vya mafuta, biashara zote ambazo zina viashiria vya kushika moto.
Sisi kama serikali tumeshuhudia na tumeona, jeshi la polisi liko hapa, OCD yuko hapa, zimamoto wako hapa. Sikilizeni jamani, tunazidi sana kuwapeni pole. Ndugu OCD, kwanza nashukuru sana vijana wa hapa Mbalizi walivyojitokeza. Zimamoto wakati inafika, vijana wamefanya kazi kubwa sana tena sana. Poleni sana vijana. Sana tena sana tena sana, kungeungua kote kule. Na moyo huo muendelee nao. Hivyo ajitokeza hili jambo, anayezungumza naye yuko maeneo haya haya, pole sana. Kwa hiyo nafikiri hao wote waliounguliwa tumeona hapa, na jeshi la polisi lipo hapa na zimamoto wako hapa. Nashukuru sana vifaa vyote, mabegi mliokuwa mnarushwa, yanarushwa yanapelekwa ng'ambo ile, yalindwe na yatunzwe vizuri sana. Wenzetu akili haiko vizuri. Naye hapa nimekaa naye jirani hapa, huyu kijana analia. Pole sana. Pole sana, pole sana. Umepona wewe, pole sana. Maxi, pole sana. Pole sana.
Nawashukuru.
Umetupatia ushirikiano mzuri sana. Vijana nawapa poleni sana.
Kwamba nimshukuru mtendaji, lakini pia niwape pole wale wote ambao ni wahanga kwenye hili tukio. Hapo tunavyoona ni mali zimehusika. Ni mali zimehusika. Na mara ya kwanza nilipokuwa nimepokea taarifa za tukio, nilifikiri wale waliokuwa wanachoma lami wameanza. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kivingine. Nilikuwa nimekuja kama mbogo, lakini baadaye nikaendelea kutulia baada ya mtendaji kunielezea vizuri kwamba bana, sio tukio la watu kuchoma barabara au watu kuchoma mali za watu, isipokuwa ni ajali ya moto. Lakini niseme tu kwamba haya matukio hayapangwi. Yaani ni dharura, ni tukio ambalo halipangwi, limetokea. Japo hili lina mwelekeo wa sura nyingine kidogo, lakini haya mengine ambayo tu huwa tunaripotiwa sio matukio ya kupanga. Moto unaweza ukazuka tu ukaanza kuunguza vitu. Lakini juzi kati tumekaa pale tarafani pale asubuhi mapema tukafanya mkutano na wafanyabiashara na wananchi ambao wanapatikana kwenye haya matukio, kwenye haya maeneo. Lakini rai yangu tu kubwa ni kwamba tuendelee kuangalia tunapofanya biashara zetu. Wengine ni mama ntilie na wengine wanafanya biashara zingine ambazo zinahusiana na moto.
Kwamba usije ukaacha maharage yako umechochea ile jioni, kwamba asubuhi nikija nikute yameiva ili nipate urahisi wa kwanza na biashara. Sio kitu cha kufanya hivyo. Lakini pia tuangalie na vifaa vya umeme tunavyotumia, kwamba unapoondoka umemaliza biashara yako, angalia kama ni pasi, kama ni kitu gani ambacho kinahusiana na shughuli yako, umefanya nini? Umezima. Awi.
Mimi kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi Kata, ndio kamanda wa jeshi la zimamoto uokoaji mkoa wa Mbeya. Nimemsikia OCD hapa akiwa anaongea. Ni kweli tukio kama hili sio tukio zuri, ni tukio baya, kwa sababu kuna wenzetu wamepata nini? Wamepata hasara. Lakini kwa dhati ya moyo wangu kabisa tunashukuru sana vijana wa Mbalizi, na tujipigie makofi kwa namna ambavyo tumeweza kusaidia wenzetu kuokoa mali zao, lakini pia kusaidia moto huu usisambae kwenda sehemu nyingine. Wote tunajua kwamba humu ndani mlikuwa mna magodoro, na niwaambie kama mtaalamu wa moto ni kwamba kilichosababisha huu moto ukawaka muda mrefu, ukawaka ndani ya muda mfupi na ukawa mkubwa, kilichokuwa kinawaka ni magodoro. Magodoro ni sawa na petroli. Hata kama gari lingekuwa liko Iyunga hapo kwa moto wa magodoro, yawezekana kuna moja nyingine lingefanya nini, lingechelewa. Amezungumza hapa, ni kweli serikali inaendelea kufanyia kazi kuanzisha kituo cha zimamoto hapa Mbalizi, ishakuwa halmashauri na magari yameanza kununuliwa, na niwaahidi kwamba gari litakuja. Sisi mnanielewa eh?
Kilio hiki na pia nitafika kwenye mamlaka husika kwamba swala la kuwepo wazimamoto katika mji mdogo wa Mbalizi ni la msingi sana. Mbalizi ina population ya watu wengi. Kwa sensa iliyopita tuna wakazi 55,082, lakini ukiangalia mahoteli sasa tunaenda 70,000. Kwa hiyo tuna wakazi wengi na miundombinu yetu, upangaji wa nyumba zetu kama unavyoziona zile banana. Lakini bila zimamoto hapa, majanga haya yanatokea kila mara, kila siku. Wananchi ndio wanafanya shughuli kubwa ya kuzima moto. Tuiombe serikali kwamba Mbalizi sasa inaelekea kuwa wilaya, ni sehemu kubwa, ina wakazi wengi, population nyingi, mwingiliano ni mkubwa. Tuombe serikali zimamoto waweke tawi hapa katika kata yetu ya Utengule Usongwe hapa Mbalizi, katika mji wetu wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Tuombe sana, hilo ndio ombi kubwa la wananchi na ombi kubwa la vijana walikuwa wanazima moto hapa. Wanaiomba serikali iweze kusogeza, kwa sababu zimamoto limefika hapa muda wakati vijana wameshafanya kazi kubwa, wameshaokoa mali nyingi, haya maduka yote yameokolewa kwa sababu ya hawa vijana. Bila wao nadhani madhara yangekuwa makubwa zaidi. Na mimi niwapongeze vijana wenzangu, mmefanya kazi kubwa.
Amina, asante. Majina anaitwa Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo Mbalizi, lakini pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Tumesikia janga hili tukiwa kanisani pamoja na mheshimiwa diwani, lakini baada ya kufika maeneo haya tumepata taarifa kwamba vijana wetu wamefanya kazi ngumu sana kwa ajili ya kuzima moto. Lakini niwapongeze sana vijana, lakini pia nitoe rai kwa serikali, hawa ndugu zetu waliounguliwa na maduka, najua mali yao imeteketea, wapewe nafasi ya mkopo ili waweze kurudi kwenye hali yao ya kimaisha. Bila kupata mkopo, hawa watu waliounguliwa maduka, maana yake wataenda kuwa chokora na wataenda kuwa vibaka. Kwa hiyo naiomba serikali yangu iangalie kwa jicho la huruma namna ya watu walioathirika hapa wapate mikopo ya bei nafuu serikalini. Lakini la mwisho niombe serikali yetu, kama alivyoongea mheshimiwa diwani, tunahitaji kuwa na chombo cha zimamoto kwenye mamlaka ya mji mdogo. Tunahitaji hata visima vichimbwe Mbalizi hapa. Mji huu umekuwa, mamlaka ya mji mdogo ina watu 91,857, ni watu wengi sana, lakini mpangilio wa mji wetu umejengwa kiholela. Bila kuwa na zimamoto hapa, manake gari ikiondoka kwenda kuchukua maji, nyumba inakuwa imeteketea. Lakini niwapongeze vijana, na kesho na tutafanya mkutano hapa wa kuwapongeza vijana waliofanya kazi ngumu kwa ajili ya kuzima moto huu. Haya ndio ya kwangu, lakini nawapenda sana watu wa Mbalizi kwa ushirikiano unaotoa.